Mtayarishaji na mwongozaji maarufu wa filamu SS Rajamouli akiwa bado anaendelea kufurahia mafanikio makubwa ya filamu yake ya mwaka 2017 Baahubali ile ya pili, aliachia tambala lake lingine kubwa liitwalo RRR. Tambala hili liliwakutanisha waigizaji wakubwa kutoka Bollywood na wale wa maeneo mengine ya India akiwemo Jr NTR, Ram Charan, Alia Bhatt na wengine wengi. Kati ya hao, Ajay Devgn pia alikuwa ni miongoni mwa waigizaji waliovutwa na Rajamouli akicheza katika kumbukumbu ya nyuma, yani flashback, ambapo alilipwa kiasi cha fedha rupia milioni 35. Hili likamfanya kuwa mwigizaji anayelipwa pesa nyingi zaidi kwa wakati huo. Kuna watu watasema haiwezekani kwamba rupia milioni 35 zikamfanya Ajay Devgn kuwa mwigizaji anayelipwa zaidi Bollywood, hasa ukizingatia kuna nyota kama Salman Khan ambao hutoza kati ya rupia milioni 100 hadi 150 kwa kila filamu. Tofauti na wengine ni kwamba katika RRR Ajay Devgn alionekana kwa dakika 8 tu. Kwa kifupi, kiasi ambacho Ajay Devgn alilipwa kwa kila dakika katika RRR kingemuingizia rupia milioni 300 kama angeigiza katika filamu ya muda kamili kama Jawan yenye dakika 70 za muda wa kuonekana kwenye screen. Kwa mahesabu rahisi, Ajay alilipwa takribani rupia milioni 4.35 kwa kila dakika ndani ya filamu hii. Jambo hili lilifanya muonekano wake huu maalum, yani cameo, kuwa wa gharama zaidi katika historia ya sinema za India.
तो ये हमेशा के लिए अपने देश लौट जाएंगे। वादा करो राम।
Naam, yapi ni maoni yako kuhusu hili na je, unadhani alitendea haki katika kucheza kwake? Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ya Telebongo ili usipitwe na taarifa, historia na mambo mbalimbali kuhusu waigizaji, filamu na watu wa nyuma ya kamera. Tukutane video inayofuata. Hii ni Cinebuzz.